Baba yetu uliye.
Mungu awabariki sana. Wakati mkiwa kwenye shughuli zenu, basi na mimi pia niko kwenye shughuli kwa ajili ya kazi ya Mungu, na nyinyi pia mko kwenye kazi ya Mungu, kwa sababu hata maandiko ndani ya vitabu vitakatifu tunasisitizwa kufanya kazi na tunasisitizwa na Mungu kufanya kazi, kwa maana ya kwamba basi asiyetaka kufanya kazi na asile. Na nyinyi mnafanya kazi kwa sababu ni agizo la Mungu. Hakuna mtu ambaye hatakiwi kutegemea wengine, tunatakiwa kufanya kazi. Kwa hiyo na nyinyi mkiwa katika kazi yenu, na mimi pia niko katika kazi ya Mungu ya kuleta neno la Mungu. Nitaomba usikivu kwa wale ambao uko tayari, wakubwa kwa wadogo, ninawasalimu sana sana. Mungu awabariki. Na wale wakubwa zangu kwa heshima ya Kiafrika ninawaamkia kabisa, shikamoni wakubwa zangu. Basi kwa wakati huu nitaomba usikivu kwa wewe ambaye uko tayari, nimekuletea habari ya neno la Mungu. Mimi ni mchungaji na nitajitambulisha mwishoni, lakini nimeleta neno la Mungu ambalo ndio mwongozo wetu, kwa sababu hapa duniani tunategemeana kwa ajili ya neno la Mungu, na ndio maana wale wanaenda msikitini kuna neno wanafundishwa, na sisi wa makanisani tunafundishwa neno. Kwa hiyo unachagua tu wewe mwenyewe uende wapi na kwa imani gani. Lakini watu wengine pia ambao wako hapa msikitini hawaendi na kanisani hawaendi. Sasa mimi nimekuja kuwahubiria wote wanaoenda kanisani, wanaoenda msikitini, wasioenda msikitini, wasioenda kanisani. Amina. Nimekuletea habari njema. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 14 kwamba habari njema itahubiriwa ulimwenguni mote. Maana yake ni habari ya neno la Mungu itahubiriwa ulimwenguni kote. Mungu anataka tusikie na ameweka ni Mungu wa demokrasia. Wewe mwenyewe ukipenda, kama utachagua kwa shetani ni sawa, kama utachagua kwa Mungu ni sawa, lakini mimi nimekuletea habari njema ya kwamba siku ya leo mchague Mungu, kwa sababu Mungu ana makusudi na maisha yetu. Mungu ana makusudi na maisha yetu. Huko mahali hapa nimekuletea maandiko matakatifu. Nitasoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 21 na mstari wa 8. Ufunuo wa Yohana sura ya 21 na mstari wa 8.
Nimeenda Kaduna mbele.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ufunuo wa Yohana sura ya 21 mstari wa 8 anasema, bali waoga na wasioamini na wachukiao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na hao wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili. Anasema waoga, wasioamini, wanaenda kwa waganga, wazinzi, waongo, sehemu yao ni ziwa la moto. Na ndio maana nimekuletea habari njema, kwa maana usije kusema hujasikia neno la Mungu, usije kusema usikusikia. Na mimi nimekuletea habari njema ya kwamba uko mahali hapa, lakini maisha yako yanapaswa yampendeze Mungu. Watu wengi tunasubiri zile sala za mwisho kwamba sijui Mungu kampenda zaidi, kwamba alale mahali pema, lakini kama utakufa hauna Yesu ni bure. Kama utakufa hujaamini ni bure. Sala za marehemu kwa mtu ambaye hajaamini ni bure. Kwa hiyo unatakiwa uamini mwenyewe ukiwa hai. Sala za marehemu haziwezi kukubadilisha maisha yako. Unatakiwa umwamini Mungu wakati huu, wakati unapumua. Usisubiri watu wakubebe kimaombi wakati tayari umeshakufa. Kwa hiyo nimekuletea habari njema za kuamini Injili, habari njema za kubadilisha maisha yako, habari njema za kuokoka, habari njema za kutubu na kuacha dhambi, kwa sababu Biblia inasema wasiotubu, wasioamini, sehemu yao ni ziwa la moto. Na mimi nimekuletea habari za wokovu, habari za msamaha ya dhambi, habari za kuamini na kuokoka. Sio tu kuamini, unaamini na kuokoka. Maana yake unasalimu maisha yako kwa Bwana Yesu, unamwambia nimekosa, mimi ni mzinzi, mimi ni mwongo, mimi ni mbea, mimi ni mchawi, nahitaji msaada wako, mimi navuta bangi, navuta sigara. Unakabidhi maisha yako ili Yesu akusaidie na akutendee na akubadilishe. Hakuna dhambi unayoweza kuiacha.
Acha mwenyewe dhambi unaweza kuacha, Mungu akusaidie. Kwa hiyo na ndio maana niko hapa ili usalimu maisha yako, ili uamini na umwamini Yesu Kristo ya kwamba alikufa pale msalabani, na uamini kabisa kwamba anaweza kukuokoa. Hauwezi kujiokoa mwenyewe. Hakuna kiongozi wa dini aliyekufa kwa niaba yako, ni Mungu peke yake alimtuma mwanawe pekee. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nami nimekuletea habari ya uzima wa milele, habari ya kutubu, habari ya kugeuka, habari ya kuacha dhambi, habari ya kusalenda au kusalimisha maisha yako kwa Bwana Yesu ili aje na akusaidie. Haleluya wapendwa, haleluya wapendwa. Nimekuletea wewe ni kijana mwenzangu na mimi ni kijana, nimekuletea habari za masama ya dhambi, habari za kutubu, habari za kutengeneza maisha yako sasa hivi. Usisubiri uko kaburini tunakusindikiza kola, halafu tuseme tu kwamba Mungu amempenda zaidi, Mungu amsamehe. Toba ni wewe mwenyewe ukiwa hapa, ukiwa na ufahamu. Umekufa una Yesu, utaenda ziwa la moto. Umekufa una Yesu, utaenda paradiso. Sala ya marehemu haiwezi kukusaidia wala sadaka yoyote. Mungu waongo, fedha na dhahabu ni mali zake. Kwa hiyo huwezi kumwonga Mungu. Umekufa ndugu akamwonga Mungu, haitawezekana. Tengeneza maisha yako sasa hivi, mtu unanisikiliza, na ndio maana nimekuja kukuhubiria habari za Yesu. Sijaja kuchukua sadaka yako wala fedha yako, nimekuja kukuambia maisha unayoishi kama una Yesu, uchawi unaofanya kwenye biashara utaishia pabaya, utaishia ziwa la moto. Ni wakati wa kugeuka, ni wakati wa kugeuka, ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kuacha dhambi. Usifuge hiyo dhambi inayokusumbua. Inawezekana uko hapa na unafuga dhambi inakutafuna, umekuwa bado ni malaya, mzinzi, kahaba, unajiuza, mshirikina kwenye biashara, ili wateja waje, unategemea waganga. Nimekuja kukuambia hayo maisha ni mabaya na ni maisha ambayo hayawezi kukusaidia. Geuka, mrudie Mungu ili akusaidie kwenye biashara yako. Haleluya! Hii ndio habari njema, habari njema, mtu aamini, haokoke, atengeneze mahusiano yake yeye na Mungu. Amina, watu wa Morogoro, amina. Nimekuletea habari za Yesu, nimekuletea habari ya kugeuka, habari ya kuacha dhambi. Mungu anakupenda na ndiyo maana jioni ya leo amemtuma mtumishi wake ili aje nije nikuambie habari njema, ili nikuambie kwamba okoka, ili nikuambie kwamba tubu, kwa sababu maisha yako yamekuwa ni maisha yaeleweki kwa sababu ya dhambi. Ni wakati wa kuokoka. Usiwe mbishi, usiseme nimezaliwa familia dini fulani, dhehebu fulani. Haitaweza kukusaidia dhehebu wala dini. Yesu alileta wokovu, hakuleta dini. Yesu alileta wokovu. Biblia inasema kwenye Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nami nimekuletea habari njema, habari za wokovu, habari za kukwambia Yesu anakupenda na Yesu atarudi tena mara ya pili. Okoka, acha ubishi, usiangalie ukoo, usiangalie dini yako, usiangalie dhehebu lako, mtazame Yesu. Uhusiano wa mtu na Mungu ni wa mtu binafsi, sio na familia. Kweli umezaliwa kwenye familia yenye dini, yenye dhehebu, lakini tengeneza maisha yako ukiwa hai sasa hivi. Maisha yako yanatengenezwa hapa, hauwezi kutengeneza maisha yako ukiwa kaburini. Kola tutakufukia na utaenda jehanamu ya moto kama una Yesu. Haleluya, haleluya, mtu wa Morogoro, haleluya, mtu wa Morogoro. Biblia inasema tubu na kuiamini Injili, uache dhambi, utubu na uiamini Injili, utubu na kutengeneza maisha yako. Yesu anakuhitaji mama yangu, Yesu anakuhitaji dada yangu, anakutaka sasa hivi. Biblia inasema tazama, saa ya wokovu ni sasa na wakati wa kukubalika ni sasa, hapana nyakati nyingine. Tengeneza maisha yako, mtu wa Morogoro, tubu haraka, Yesu anakuja tena. Utajuta, Utasema nilisikia Injili lakini nilipuuza. Na ndio maana nakwambia wakati wa kutubu ni sasa, wakati wa kumkimbilia Yesu ni sasa, wakati wa kuiamini Injili ni sasa, hapana nyakati nyingine. Hebu muamini Bwana Yesu, hebu amua kukabidhi maisha yako, hebu moyo wako uamue umkabidhi Yesu Kristo. Yawezekana moyo wako umekabidhi makahaba, hata unafanya biashara hapa lakini anayekushikia hela ni kahaba. Yawezekana uko hapa una kahaba ndio amekutawala maisha yako, unafanya biashara hauendi mbele kwa sababu wewe tayari una mchepuko pembeni. Nataka niseme tubu, muamini Bwana Yesu ili akusaidie, ili akutengeneze. Umetengenezwa na wanadamu wewe, waganga wamekutengeneza. Haribu ile agano, haribu ile sindiko, mwambie Bwana Yesu, nitengeneze wewe, na kukabidhi, nimekuamini wewe, na kuhitaji wewe, nataka niache dhambi, alafu anakusaidia. Haleluya, haleluya. Mtu wa Morogoro, sina habari nyingine ila ni habari za msamaha ya dhambi. Utasema huyu mtumishi, huyu kijana amekuja hapa amechanganyikiwa. Ni msomi kushinda wewe, nimesoma kushinda wewe, lakini nilipokutana na Yesu Kristo sikuangalia elimu niliyosoma, nilimwangalia Yesu aliyenituma, na mimi nimekuletea habari zake, habari za kuamini Injili, habari za kuacha dhambi. Haleluya, haleluya. Jioni ya leo inawezekana kuna mtu anatamani kukabidhi maisha yake kwa Yesu. Inawezekana uko hapa unatamani kuokoka, unatamani kuacha dhambi, umesikia neno hili na unatamani maisha yako umkabidhi Bwana Yesu. Hebu sogea mbele ili utengeneze na Bwana Yesu. Njoo mahali hapo, usiogope. Inawezekana tayari umesikia na unaamini, unasema Yesu, nimemsikia, ninamhitaji ili anisaidie, ili anisaidie kuacha dhambi, ili anisaidie kwenye magonjwa. Magonjwa yananisumbua, nimekuwa ni mtu wa taabu, nimekuwa nateseka na magonjwa miaka mingi. Inawezekana uko hapa na unatamani Yesu akusaidie, unatamani kuokoka, unatamani kuacha dhambi, unatamani hayo magonjwa ulionayo yaishe. Ni wakati wa kumkabidhi maisha yako Bwana Yesu. Haleluya. Kama yuko mtu anahitaji kuokoka, anaweza kusogea mahali hapa. Uko mahali hapa anahitaji kuokoka, uko mahali hapa anahitaji kuacha dhambi. Sijachanganyikiwa, niko mahali hapa na akili timamu. Nimekuletea habari za Yesu, habari za masamaha ya dhambi, habari za kuamini, habari za kuacha dhambi. Yawezekana uko hapa dhambi na kuchanganya, umekuwa mtumwa wa sigara, umekuwa mtumwa wa bangi, umekuwa mtumwa wa madawa kulevya, umekuwa mtumwa wa waganga, umekuwa mtumwa wa wanawake au wanaume. Sogea mbele ili maisha yako utengenezwe na Yesu. Haleluya. Kubali kutengeneza jioni ya leo. Usiwe mbishi, usifanye moyo wako kuwa mgumu, hautaweza kusaidika. Yawezekana uko hapa na unahitaji kuokoka. Kama unahitaji kuokoka, nikupe fursa hii ya kutengeneza maisha yako, ya kuamini neno la Mungu liye hai, ili likusaidie, ili ubadilishwe. Yawezekana uko hapa unatamani Mungu akusaidie. Haleluya. Basi kama hakuna mtu, Mungu awabariki hapo Morogoro. Nitaomba niache namba yangu ya simu kwa wewe ambaye unatamani kunitafuta ili Mungu akusaidie. Unatamani kuokoka, yawezekana umeshindwa kuokoka hapa, unatamani uokoke sirini, haina shida, utachukua namba yangu utanitafuta. Nitataja namba ya simu sasa hivi ili Mungu akusaidie, unitafute tuombe. Sita kanisani pale nilipo hatutoi mafuta ya upako wala maji, tunakuombea kwa jina la Yesu. Wako watu wanataka dosodoso, kwa waganga wapewe maji na makanisani wapewe maji. Tunakufundisha neno la Mungu likusaidie. Hayo maji waachie waganga, hayo mafuta waachie uganga. Sisi tunakufundisha neno la Mungu. Haleluya. Basi ni 0717 100 615 ndiyo namba yangu ya simu, 0717 100 615 ndiyo namba yangu ya simu, 0717 100 615. Hiyo ndio namba ya simu ya kwangu, 0717 100 615. Mungu akubariki mtu wa Morogoro. Biblia inasema tubuni na kuiamini Injili. Ni wakati wa kutengeneza maisha yetu, ni wakati wa kumrudia Bwana Yesu, ni wakati wa kuokoka, ni wakati wa kumwamini Mungu. Mungu anatupenda watu wa Morogoro, Mungu anatuhitaji watu wa Morogoro. Ni wakati wa kumwamini.
Kabidhi maisha yetu kwa Yesu Kristo ili atusaidie. Maana yake hauwezi kuingia mbinguni kama hujatengeneza maisha yako, kama hujaokoka. Nyakati hizi ndio nyakati za kumwamini Bwana Yesu, ndio nyakati za kurekebisha maisha yako, ndio wakati wa kumwamini yeye aliye hai, aliyekuja na kutuambia tuache dhambi, tumkimbilie yeye. Ndio wakati wa kuacha dhambi. Haleluya! Mungu awabariki watu wa Morogoro. Mungu awainue.
Baba yetu uliye.